Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Happy new month of May. Wacha niweze kuchukua vile vile nafasi hii niweze kuwashukuru wale wote ambao wameweza kujitokeza na wale ambao wanaendelea kujitokeza ili kuweza kuhakikisha kwamba mnatupea sapoti kama kituo cha Kenyan Media. Sijui mpenzi mtazamaji ni kitu gani ambacho kinazidi kumsumbua William Samoei Arap Ruto, kwa sababu hasikii advice yoyote kutoka kwa mkubwa ama kutoka kwa mdogo. Kitu ambacho anakifanya, anafanya jinsi ambavyo yeye anaona. Hii leo ni siku ya Mei tarehe 1 mwaka 2024 ambayo ni Labor Day. Lakini ukiweza kuwauliza wafanyakazi hapa nchini iwapo Bwana Ruto aliweza kuongea habari ambazo aidha zinaweza zikaweza kuwapea msisimuko na kuweza kuwafaidi wao kama wafanyakazi, watakuambia hakuna kitu ambacho Bwana Ruto aliweza kukitangaza. To make the matter worse, mnamo siku ya tarehe 1 Mei, William Ruto ameweza kuvunja ukimya na kutangaza wazi kwamba maafisa wa polisi watatoka hapa nchini Kenya kuelekea Haiti mnamo tarehe 22. Yaani ni short, Bwana Ruto ameweza kutangaza kwamba afisa wa polisi wale ambao alikuwa ametangaza kwamba 1000 policemen watatoka hapa nchini kuelekea Haiti watatolewa mnamo tarehe 22 Mei kuelekea Haiti kuenda kupigana na majambazi ambao wamekuwa wakihangaisha taifa la Haiti. Haiti wamekuwa wakipigana na majangili ambao wanaongozwa na jangili ambaye anaitwa Barbecue. Na Barbecue kipindi kimoja alikuwa ni mwanajeshi wa serikali ya Haiti, wakakosana, akaunda kikosi chake cha uhalifu. Kikosi kile kimeweza kuwaua marais wane kutoka mamlakani. So Bwana Ruto anatuma watoto wa watu kutoka hapa nchini waende kupigana na kikosi ambacho kimeweza kuwaua marais wane kutoka mamlakani. Baada ya karibu mwaka moja kuzozana kati ya mahakama wa Kenya na Haiti, hatimaye William Ruto sasa amesema kwamba maafisa wa polisi watatoka hapa nchini Kenya waende kupigana na majambazi hawa ambao wanafanya nini? Wanahangaisha wananchi upande wa Haiti. Kulingana na habari ambazo zimeweza kutoka Marekani zinaeleza hivi: ndege ya kwanza itafika upande wa Haiti mnamo tarehe 23, date 23 May 2024, na ndege hiyo ambayo itatua upande wa Haiti itakuwa na wanajeshi wa Kenya 200. So hiyo ni first round 200. Na nielewa kitu hichi mpenzi mtazamaji, kinakuja mwezi mmoja peke yake baada ya hawa majangili kuweza kumng'oa Bwana Ariel Henry kutoka mamlakani, aliyekuwa waziri mkuu wa Haiti. Hii ni baada ya kuweza kumlazimisha aresign ama waweze kumuua. Hapo ndipo Bwana Ruto anawatuma watoto wa watu waende kupigana. Mwezi huu mnamo tarehe 22 na 21 hapo William Ruto anatazamiwa kuweza kutoka hapa nchini Kenya kuelekea upande wa Amerika, White House, kuweza kuzungumza na rais wa Marekani Bwana Joe Biden. Na Bwana Joe Biden yeye ndiye aliweza kumtongoza William Ruto kwa kuweza kumpea around 28 billion kuweza kuwaachilia maafisa wa polisi kuelekea Haiti. USA ama ukipenda Marekani haijaweza kutoa maafisa wao wa polisi waende kupigana Haiti, but it is coercing a third world country through kuweza kuwapea William Ruto pesa ili maafisa wa polisi watoka hapa nchini Kenya waende Haiti. So mnamo tarehe 21 22 hapo William Ruto atakuwa upande wa USA. Na ukiweza kuangalia, tumeweza kuambiwa kwamba mnamo 23 Mei ndio maafisa wa polisi kikosi cha kwanza kitafika upande wa Haiti. Unajaribu kuconnect dots hapo hivyo. Hizi dots ambazo mimi nimeconnect hapa ziko hivi. So unaona Bwana Ruto atatoka date 21st ama 22nd hapa nchini Kenya kuelekea US May, si ndio? Watatoka hapa nchini na maafisa wa polisi 200. So unaona Bwana Ruto alikuwa amealikwa upande wa US. Kutokana na kwamba Bwana Ruto anajipendekeza kuelekea kwa taifa la Marekani, atatoka na maafisa wa polisi 200. Wao watapanda ndege yao na yeye apande ndege yake, waende wakutane Marekani. Upon reaching US, hawa maafisa wa polisi 200 watapandishwa ndege ya Marekani. Kutoka Marekani wapelekwe tu Haiti waende kupigana. So Bwana Ruto kipindi ambapo atakuwa anaingia White House ya Marekani, ataenda kumsalimia Joe Biden akimwambia, mkuu, nimeweza kuleta wale watu ambao uliweza kuniagiza. Umejaribu kuconnect hicho kitu because hao maafisa wa polisi watatoka hapa nchini Kenya wafike Marekani, ndio Marekani waende Haiti, watapandishwa ndege ya Marekani kuelekea Haiti. Na Bwana Ruto on date 23 atakuwa upande wa US. So umeweza kuona haya mambo yameweza kuingililiana because taarifa ambazo tuliweza kupewa na vyombo vya habari baada ya William Ruto kuweza kutangaza kwamba hawa maafisa wa polisi kikosi cha kwanza 200 kitatoka hapa nchini Kenya zimeweza kuwashtua Wakenya. Mpenzi mtazamaji, hakuna yule mwenye ataweza kufurahia kipindi ambapo serikali inataka kuweza kuwatoa watoto wa watu hapa nchini Kenya wakiwachukua Haiti. Nimeweza kuona maafisa wa polisi wakilia Because tunaambiwa hivi, after almost a year since Kenya promised to deploy police officers to Haiti, the first boost on the ground to the troubled Caribbean nation has been set for May 2023. Yani date 23, 2024 kuniradhi. According to the sources from United States of America government officials, the first batch of Kenyan police will land by May date 23 to fight gangs that have caused unrest in the region. It has not it has been confirmed that this Kenyan police will jet to United States of America. Then from America, they will board a plane to Haiti on date 23rd May. And that plane could be carrying at least 200 police officers. With less than a month to the deployment, concerns have been raised about where the officers from Kenya will be housed. Yaani William Ruto yeye anataka kufurahisha Marekani kwamba ameweza kuenda na kikosi cha kwanza cha maafisa wa polisi US watume kuelekea Haiti kwa sababu yeye is a western country puppet. Aende kupewa pesa kutoka US awachukue watoto wa watu, lakini hawa watoto wa watu hawajui mahala ambapo wanaenda kulala. Hawajui mahala ambapo wanaenda kulala. Pili, kikosi hichi wiki iliyopita cha barbecue cha majambazi wa Haiti waliweza kuonya taifa lolote lile ambalo litaweza kuwatuma maafisa wao wa polisi waende kupigana na wao, huku wakiwa wanawaambia kwamba watawaua. Sasa si mpenzi mtazamaji, ni kuweza kurusha watoto wa watu kutoka hapa nchini Kenya na unawaweka karibu na mdomo wa simba, because kama wale majambazi wameweza kushinda military wa Haiti, sasa polisi wa Kenya ni nini? Ruto anawatuma maafisa wa polisi kipindi ambapo bandits wameweza kumshinda kumaliza upande wa northern part of Kenya. Not even northern part, upande wa Elgeyo Marakwet, upande wa Baringo, upande wa Marsabit, bandits wameweza kumshinda kumaliza. Hata kipindi ambapo aliyekuwa mkuu wa majeshi hapa nchini Bwana Francis Omondi Ogolla aliweza kufariki, alikuwa ametumwa mission upande wa Elgeyo Marakwet, mahala ambapo bandits wameweza kujaa. Ogolla alikuwa ameenda kukagua madarasa ambayo yalikuwa yanajengwa ili Wanafunzi kipindi ambapo watakuja kufungua mashule ukute kwamba yale madarasa yako sawa, na yale madarasa yaliweza kuharibiwa na bandits. Bandits wameweza kushinda kumaliza hapa nchini, but William Ruto anatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti. Angalia northern part of Kenya, upande wa Mandera, Garissa, upande wa Lamu, wananchi wanasumbuliwa na majambazi wa Al-Shabaab. Hatujaweza kumalizana na shida zetu hapa nchini, lakini tunaenda kushughulikia shida za taifa lingine. Bwana Ruto hajaweza kumalizana na shida ama janga ambalo linatukaba hapa nchini, janga la mafuriko, but anaendelea kupanga safari ya kuelekea US. Bwana Ruto hajaweza kumaliza mgomo wa madaktari, na kuanzia wiki ijayo mgomo wa walimu wa CBC Junior Secondary School watagoma. Hajaweza kushughulikia hilo, but yuko njiani kuelekea Marekani. So wacha nikuulize hivi, safari ya kuelekea Marekani is so important than kuweza kushughulikia swala la bandits, kuweza kushughulikia swala la floods, kuweza kushughulikia swala la mgomo. So usalama wa taifa lingine ni mzuri kuliko usalama wa taifa la Kenya, kwa sababu William Ruto is caring much about Haiti, but he is not caring much about Kenyans lives. Upande wa Elgeyo Marakwet, mahala ambapo wanasumbuliwa na bandits, bandits wanaiba mifugo, bandits wanawaua wananchi. Tuliweza kukosea wapi? Ruto kazi yake ni kutembea. So nikiwa naelekea kumaliza hii kanda, mimi ningewaomba wananchi, ifikapo 2027 msije mkarudia yale makosa ambayo mliweza kufanya kuweza kumweka Bwana Ruto mamlakani. Because Bwana Ruto ananunua magari mapya kipindi ambapo madaktari wako kwa mgomo. Ruto anapanga safari ya Marekani kipindi ambapo tuko na mafuriko. Ruto anapanga kuwachukua maafisa wa polisi upande wa Haiti kipindi ambapo bandits wanazidi kusumbua watu hapa nchini. What is your take, mpenzi mtazamaji? Je, hawa watoto wa watu ambao watachukuliwa Haiti watarudi wakiwa salama salimin? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Tafadhali tena wacha niweze kuchukua fursa hii niweze kukushukuru ewe mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kujitolea kupiga subscription. Tupatane kwa kanda ijayo.